Yeah, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bienve TV Online, tuko hapa katika jimbo la Pennsylvania na leo tumeweza kumtembelea kijana ambaye ni mwanachama wa Give Hope atatuelezea ni kundi gani, lakini pia naona ana macho matatu ya wajanja. Hiyo habari ya saizi umeyasemaje?
Salama. Ni fresh tu.
Mbona kama kibaridi, tatizo nini?
Si unajua tena hali ya hewa ndio hivyo.
Hali ya hewa ikoje?
Ya, si unajua baridi baridi. Ya.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Gloire Sungura, natokea Akron.
Akron, okay. Sisi hapa ni Bienve TV Online, tumekuja kuwatafuta kwa sababu tumepata information ya kwamba kuna kundi linaloitwa Give Hope. Ni kundi ambalo linajulikana sana na miongoni mwa watu ambao wamo katika group hilo inasadikika na we humo, ni kweli?
Ya, na mimi nimo kabisa kwenye group la Give Hope. Ya.
Hili kundi lilianza tokea lini?
Ya, hili kundi hivi limeanza tokea mwezi wa 11 kama sijakosea hivi.
Kwa nini mlitengeneza hili kundi na kuitwa Give Hope?
Ya, hili group limetengenezwa kwa sababu ya watu wa mahitaji mbalimbali, sehemu ya makambini tofauti tofauti, ya ili kuwasaidia wale ambao hawajiwezi kiuchumi na vinginevyo ambao wanahitaji msaada zaidi sana.
Okay, na hili kundi linaendeshwa na wakina nani hasa?
Ya, hili group lilifunguliwa na mtu ambaye anaitwa Hussein au kwa jina maarufu huwa anaitwa Chenchuze.
Anapatikana wapi?
Ya, yeye yupo New York Buffalo.
Okay, asante. Kwa nini liitwe Give Hope?
Ya, sababu ya group kuita Give Hope ni ya naweza sema sijui kama naweza tafsiriaje hapa.
Okay.
Ya.
Okay, haina shida, nimeshakuelewa. Na tukiangalia twende upande kama wa mlivyo. Tukiangalia wewe hupo Pennsylvania na ye yupo kule maeneo ya Buffalo. Buffalo na hapa Pennsylvania Akron ni kama kitu cha masaa 5 kuelekea 6. Toka lini ulikutana na hawa watu na walikupatapataje kwa mazingira yako?
Ya, unajua hii group ni ya watu mbalimbali, sio tu Marekani. Kuko watu wa Canada, wa Australia, wa zingine nchi tu mbalimbali za Ulaya wapo kwenye group. Ya, hii group ni watu ambao tumejiunda tu, vijana wetu na wazee pia wamo, ili kusaidia wale ambao hawajiwezi kiuchumi zaidi sana makamp tofauti tofauti.
Sasa wewe walikupatapataje?
Ya, mtu mwenye ameniingiza kwenye group ni anaitwa KB.
Unaishi wapi?
Yeye najua yuko kama Texas kama wapi, sijui state ambayo yuko.
Okay, na ili kuwasaidia watu nini huwa mnakifanya zaidi sana?
Ya, sisi kitu ambacho watu tunakifanya ni huwa tunatoa michango yetu kwa mwezi ili kufanikisha jambo letu ambalo tunalihitaji.
Na tukiangalia kwa hapa Marekani huwa mnafanya kwa kiwango gani kwa mwezi kwa kila mtu?
Ya, mwanzo huwa inaanza $10, lakini kwa uwezo wako sasa binafsi ambao unaweza, acha nitoe 50, unatoa 100, sasa uwezo wako sasa wewe mwenyewe. Yeah.
Na mpo kama watu wangapi?
Ya, tuko watu wengi, tuko kama 100 na vitu, 70 hadi tani cheki kama watu wameshaongezeka, ila ni 70 hivi.
Na mkiangalia kifiko kinachofika ndani ya mwezi inafikia kama ni kiasi cha dola ngapi za Kimarekani?
Ya, kiukweli watu wa Give Hope, wanamemba wa Give Hope wanajitolea sana kwa michango yao ya mwezi. Ya, huwa tunafikisha kwenye hatua tu ambazo Mungu ametusaidia tufikishe. Ila akirizishi kwa kuwa bado tunahitaji watu wengine wa kujiunga ili kipato kikizidi kuwa kikubwa na tuzidi kufanya mambo makubwa zaidi sana.
Asante sana. Na kwa sasa mmeshasaidia pande zipi hasa?
Ya, kwa sasa hivi bado tunaegamia kwenye kambi la Nyarugusu, ndo tushatoa michango yetu. Ya, ukitaka kutufuatilia zaidi andika tu Instagram tunaitwa Give Hope, utatupata.
Pia YouTube ukiandika Give Up utatupata na utaangalia misaada ambayo tunayotoa kwenye kambi ya Nyarugusu kwa sasa.
Na kwa nini mnatoa misaada? Ni misaada ya namna gani ambayo mnaitoa na mnaitoa kwa watu wa aina gani? Misaada ya aina gani mnaitoa na mnaitoa kwa watu wa aina gani?
Ya zaidi sana tunatoa kwa wazee wasiojiweza na watoto yatima. Ya na misaada hiyo kwa bado tunatoa ni beseni, unga wa unga, ni sabuni ya unga na yeboyebo.
Asante sana. Na ningependa tu kuuliza jambo jingine. Kwa nini hamjafikiri kuwasaidia vijana wenzenu kwa kuamua katika maisha?
Ya unajua bado mwanzo na bado tunahitaji watu wenye mawazo kama hayo ambayo uliongelea ili tuyafikirie zaidi.
Na zile katika timu ambazo mko nazo, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika ninyi ambao mnaojitoa, lakini pia na wale ambao wanaopelekewa?
Ya sisi ambao tumejitoa kuhusiana na sisi wa huko ambao tumejitoa kuhusiana na kusaidia watu. Ya naweza sema tushapambana kwa hatua kubwa, ila kitu ambacho kwa hata kutufurahisha nyuma kidogo ni kuhusiana na hiyo mchango. So unajua mchango ni kila kitu. Kuna mmoja bado wanafunzi wa kuna mwezi fulani huu mwezi hatapata, mwezi mwingine anapata, inakuwa ni kachangamoto kidogo, ila wote tunajitolea huko sawa.
Okay, nini ambacho ni hamasa gani ambayo unaweza ukaitoa kwa wadau wa Give Up kwa wakati huu?
Ya mimi tu naweza ambia watu wa Give Up tusikate tamaa. Tusikate tamaa kwa sababu tumeshajitolea kufanya kitu kama hicho. Na vile vile nisisahau kuambia wale ambao wanahitaji kujiunga kwenye group la Give Up, bado lipo wazi. Ya kama unahitaji kujiunga tu, namba iko hapo chini au nifuate inbox, mambo yatakuwa vizuri.
Hamjapanga kama kukutana kama wana group kwa pamoja?
Ya huwa tunakutana, lakini
Mkutano ya kuonana.
hamna watu na vikao vingi sana huwa vinafanyika online. Tunajua tu kwa watu tofauti tofauti, kuna wengine wako Australia, wengine Canada, wengine Marekani. Tena Marekani kila mtu state yake na siri yake.
Mwenyekiti wa kundi hilo ni nani?
Ya kama nilivyotanguliza kusema mbele, mwenyekiti ni Hussein Chenchuze, ndio mwenyekiti wa Give Up.
Hujawahi kufikia tu mkagombana kama wanachama
Hamna.
au kuvutana?
Haiwezi tokea hiyo.
Wanaowasikilizeni sasa pia nao kipi ambacho mnaweza nini ambacho unaweza ukawaambia?
Ya kwa watu ambao unatusikilizia wana, naweza waambia kuwa group la Give Up lipo na bado linawakaribisha. Kama unataka kujiunga kwenye group la Give Up, kuja, mlango uko wazi. Na usijisikie kibaridi sana eti nikiingia kwenye group la Give Up naweza anza toa michango, niko na mambo mengi, hamna. Yaani michango ni ya kawaida tu, $10 au senti ngapi ambazo uko nazo haziwezi kusumbua sana kutoa. Kutoa ni moyo. Ya ila nawakaribisha tu yote mwenye yuko na haja ya kuingia kwenye group la Give Up aingie. Ya lipo wazi kwa ajili yao.
Inasemekana ya kwamba wewe tena kwa watu ulioacha kule Afrika wanakutafuta upatikani. Ni kwa nini?
Ya kwa watu ambao wananiacha niliwacha Afrika. Mwenye ananitafuta lazima atanipata, atanikosaje kunipata. Wananitafuta.
Okay, mimi nashukuru kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na group lenu la misaada, lakini pia nyinyi vijana ambao bado mnatusikiliza kupitia BMV TV online, ni vizuri kufanya maamuzi haraka haraka kujiunga na wenzetu ili kufanya misaada. Lakini pia unaonaje kama vijana hapa Marekani na nje ya mipaka Marekani wakitengeneza kikundi ambacho kinaweza kikawasaidia vijana wengine, mfano labda kuchukua kijana fulani, mfano chukua labda pesa hiyo kiasi cha dola 250, anzisha maisha. Hauoni kama ni kitu kikubwa sana na kinaweza kikafungua watu wengine fikra?
Ya hilo uliongelea kabisa ni vizuri. Hata sisi pia watu wa Give Up sio tu hatusaidii tu watu wa makambi tofauti tofauti, mbali tena hata sisi wanachama sisi kwa sisi. Kuna mtu ambaye anaweza pata matatizo fulani, si watu kama Give Up, tuna Tuna msaada wetu kutokea na msaada wetu kuhusiana na ule mtu ambaye amepatwa na matatizo pia.
Okay, ulikuwa nami Bienvenu Asumani kwenye mic. Nini ambacho unaweza kuambia watazamaji kuhusiana na Bienvetv?
Ya, naweza waambia tu wafuatilie channel ya Bienvetv, wazidi kupata mambo mazuri kuhusiana na vitu ambavyo vinatembea katika ulimwengu wa kisasa.
Basi waambie wasikose kufanya nini na wenyewe kama ile kawaida ya watu.
Ya, msikose kusubscribe na kucomment na kulike, na pia vile vile kuna kwenye YouTube kuna Give Up, msikose kufuatilia ili muangalie kinachoendelea zaidi sana.
Kila la heri wewe msikilizaji na mtazamaji.